Mbu hupendelea zaidi kunyonya damu za watu wenye group O, ikiwa takriban mara mbili zaidi ya watu wenye group A. Ndiyo, JuaHili. Sasa watu hawa ama watafiti hawa waliweza kufanya utafiti na kubaini group O ndilo grupu ambalo mbu wanapendelea zaidi. Yes, ikifuatiwa na group A, ambayo group A ni takriban mara mbili ya group O. Yes. Sasa katika tafiti hii ilionyesha kwamba mbu walienda zaidi upande wa group O na ndivyo ambavyo mbu wanapenda zaidi, lakini pia mbu wanafata protini katika miili yetu, lakini pia group O ndio imeonekana ndio pendeleo zaidi kwao. Kwa hivyo mbu group O ndiyo namba moja, na pia katika tafiti hii ilionyesha kwamba mwili wa binadamu unatoa kemikali, ngozi ya mwanadamu inatoa kemikali ambayo mbu inamtambulisha kwamba huyu mtu ana grupu gani la damu. Kwa hiyo mnaweza mkakaa watu watatu wanne hivi, lakini mbu anaweza wakawa wanamshambulia mtu mmoja zaidi ama watu wawili kuliko watu wengine, basi ujue kwamba huyo mtu huenda ana group O la damu na mbu ndilo ambalo wanapendelea zaidi. Yes, lakini pia kwa tafiti hii inaonyesha kwamba ngozi ya mwanadamu hutoa hizo kemikali na idadi ya asilimia 85 ya watu ngozi zao hutoa kemikali hizo, ikiwa asilimia 15 tu hawawezi kutoa hizo kemikali, lakini mbu hupendelea zaidi hii asilimia 85. Kwa hiyo ukiachilia mbali group O, hata watu ambao wanatoa kemikali hizi ambazo mbu zinawatambulisha kwamba huyu mtu ana grupu gani la damu, basi pia ni pendeleo kwao. Wanapendelea zaidi watu ambao ngozi zao zinatoa hizo kemikali za kuwatambulisha huyu ni grupu gani la damu. Ndiyo, hebu niandikie kwenye comment hapo chini wewe ni grupu gani la damu? Je, wewe ni mmoja kati ya grupu ambalo mbu anapendelea zaidi? Ha? Niandikie kwenye comment hapo chini. Yes, naitwa Chuma, nikutakia wakati mwema kutoka Bongo Brothers. Bye bye.